Pembeni yangu niko na Mayo Masai, watajitambulisha wao ndo wamewaleta hawa ng'ombe bila shaka, maana na hakuna ng'ombe, naona hakuna ng'ombe hata mmoja hapa ambaye katoka kwenye zizi la Mafia. Karibu jitambulishe, uzungumze nini.
Asante kwa jina, naitwa Omari Kurama, ni kabila la Mang'ati.
Angalia kamera. Mang'ati wewe.
Nipo nimetokea sehemu moja naita Njinjo.
Ndio.
Nimekuja nazo na hizo ng'ombe aliyenunua Mturuki, mimi nikawa niliozuaga kuleta huko, kwa sababu tumepakia kwenye boti, mimi nikiwa nisimamia kwenye boti, wakianguka nilikuwa nanyanyua.
Ndio. Ndio.
Huyu hapa pembeni yako unayemwona huyu alikuwa msaidizi wangu ambaye nikishusha ng'ombe yeye anachunga. Kwa mimi nilikuwa nasimamia kwenye boti, nasimamia kupakia hadi sinashusha hapa. Mimi nilikuwa natembea na boti. Ndio siku ya kwanza mimi sijawahi kupanda boti, ndio nimepanda juzi, sijawahi kupanda.
Hapo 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 Mmang'ati. Kutoka huko ulikotoka na hawa ng'ombe kuwapakia kwenye boti, na ndo siku yako ya kwanza, siku yako ya kwanza wewe kupanda boti na hawa ng'ombe siku ya kwanza kupanda boti, hali ilikuwaje?
Kusema kweli hapo kuna changamoto. Changamoto siku ya kwanza nilipanda nikawa fresh, nikaja nikashusha ng'ombe Mafia. Tumepanda pale, tumetoka saa 10. Saa 10 tulipotoka huko tukaja kufika hapa saa kama saa 7 kuelekea saa 8 hivi, kwa sababu anatumia masaa 9 kufika huko.
Umepanda boti gani unatumia masaa 9? Bwana, unatisha watu.
Kuna boti moja ya ng'ombe tu, sio ya nani.
Ya ng'ombe tu hapo. Sawa, unatisha abiria wetu kwamba masaa 9. Ehe, tuendelee.
Tukaja kushusha ng'ombe hapo, tukarudi usiku. Tuliporudi usiku, ile boti akawa nyepesi, alipoenda hivi hivi, nakwambia moyo nitaka kutoka, lakini nilishukuru Mungu nilifika salama. Tukapakia trip ya pili, mimi nikakataa kupanda. Mimi nikaambia pale pajana ziende, kwa sababu hapo wakati kuna kisiwa moja inaitwa
Ukakata. Bujuu.
Kuna sehemu moja kuna gesi hapo
Kiasi kisiwa gani?
na kisiwa fulani, kuna gesi fulani hivi hapo, kama unaenda Kiru hapo kati hapo. Nikamwambia unishushe hapo njiani, anishushe aniweke pale, akaniambia hapo ni kambi la jeshi, haruhusiwi mtu kuingia. Nikaamua kujikaza moyo, kwa sababu mimi mtoto wa kiume, nikajikaza moyo, nikaenda hadi pale, tukafika saa 7. Tulipofika saa 7 kwa kesho yake tukapakia ng'ombe, nikamwambia mimi nimechoka, siendi. Lakini yakichangia pia na kuogopa maji, kwa sababu ni siku ya kwanza sijawahi. Boti akaja akaleta ng'ombe, mimi nikamlipa mtu aingia badala yangu. Nikaingia akashusha ng'ombe karudi. Tripu ya pili alivyorudi, tripu ya tatu alivyorudi, nikaja nayo, lakini nikaona fresh.
Ukaona sasa Masai Omari, umeoa?
Eh, mimi nimeoa.
Kwa hiyo umetoka huko kote kwa ajili ya kutafuta riziki ili uhudumie watoto wako wale.
Watoto wangu wale.
Sema neno kwa wanawake.
Sisi wanaume natakiwa tujitume, kwa sababu usipojituma mke wako anakuwa na mzembe, na usipomletea chakula anaweza kakukimbia. Kwa sisi tunahangaika kwa sababu wao na wao natakiwa wao huwa na uvumilivu, kwa sababu wagumu tunapitia wangiona wao wasingekubali kurudia, kwa sababu unaweza kukosa mtu, kwa sababu pale kwenye maji unapoingia sio maji ya kusema boti ikikaa vibaya unaogelea. Mazama 9 mtu ukiogelea ukiingia kwenye maji unatoka.
Utoke utoke.
Sasa nilikuwa watazamaji wanachotazamia yani nilikuwa nawapa ushauri wangu huwe na uvumilivu wa maisha, kwa sababu maisha kuna aina nyingi, kuna kupanda na kushuka. Sasa kama hivi nyama hizi unavyoona hivi 100 na change, yani 150 nimekuja nazo mimi, lakini huku nyumbani hawajui kama niko wapi. Mimi nimekuja kutafuta maisha. Muda wote mimi naongea nao, kila kuniuliza mimi naambia ni watafutaji, mimi natafuta. Kwa hiyo
Hongera sana. Lakini tumeambiwa wanawake tutazaa kwa uchungu na wanaume watakula kwa jasho.
Ndio hivyo.
Tunakula kwa jasho. Sasa kuna hawa wanaume, yaani tutatoka nje ya mada, lakini na hapa kuna wanaume baadhi yao, yani anasubiri, mfano mimi nina umri wa miaka 30 au 40, kuna kijana kama wewe una miaka 12, 10, 20, 21, yaani unatafuta mwanamke uelewe, yaani wanasema maeleo ni wazembe.
Hawa ni wasembe, hawa ni wasembe.
Kama nitakuwa nimewakosea atanisamea, lakini ni wazembe.
Kwa nini Na mwanamke hela anazo?
Sababu gani? Wewe unakimbilia mtu aliyekuwa nazo, ulijua alipata wapi? Haya, unaenda kula tu. Haya, siku na siku akutaki, unaondoka. Unaondoka wapi? Na nguvu zako zimeisha. Unafanya kazi gani?
Nguvu gani zimeisha?
Nguvu gani? Niuliza vizuri. Haya, umekuwa mfano, tunachukulia tu mfano. Nimekuta bosi ana hela zake, kanikaribisha, nikala. Mimi nimeolewa, nimeoa.
Umeoa bwana.
Mimi sijaoa, nimeolewa. Kwa sababu mimi
Huduma za mume unapewa.
Sawa, lakini mimi nimehudumiwa.
Hii kuhudumiana.
Hii nakataa. Kwa sababu gani? Sisi wafugaji, sisi tulivyo wa Mang'ati, sisi kabila yangu Mang'ati.
Ndio Mang'ati.
Sio Masai. Mimi kabila yangu Mang'ati.
Ndio.
Sawa. Nimeoa. Nimepitisha ndoa. Lakini nikitaka hela namwomba mama. Sasa hapa nimeolewa, nimeoa. Hapo mimi nimeolewa. Kwa sababu gani? Haya, kesho na kesho kutwa tuseme tumeshindana kuoa. Yaani talaka tunadaiana. Kwa mwanamke kashachoka, atakaondoke. Ananiachia nini sasa? Kama hajaniachia mkono mtupu.
Anakuachia na begi lako la nguo.
Sasa hapo sio, hapo hujaoa. Wewe umeolewa.
Kwa nini unawaambia wanaume wa namna hii?
Wanaume wajitahidi, wajitahidi. Wanaume wajitahidi.
Wajitahidi.
Wajitahidi kutafuta kwa sababu ili hata unapooa utakuwa una heshima kwenye ndoa. Sasa kwa sababu huna chochote, watakuheshimu vipi?
Tumehusiwa tuheshimu waume wetu tunaowapenda.
Wote tuheshimiane, lakini unajua usipokuwa ukiwa ni mkono mtupu, hata mtoto mdogo anakutemea mate kwa sababu huna chochote.
Asante, usiondoke hapo hapo, tuje na kwa rafiki yangu hapa sasa. Na wewe jitambulishe, uzungumze neno mwenzako, ndio siku yake ya kwanza kupanda meli kwa upande wako, kupanda boti kwenye bahari.
Mi kwa jina naitwa Ramadhani Mohamed Lago. Mimi kabila langu ni Mburu.
Mburu, tuambie.
Mimi na jamaa kiongozi wangu tumetoka Njinjo, tumewaleta hao ng'ombe. Tumefika hapa Kivinje, tumepakia ng'ombe kwenye boti, bado kupanda boti. Boti bana, mimi ni mara ya kwanza na napanda, kwa hiyo sema mimi huwa ni mtu wa kupenda kuplaudiwa sana. Nimepiga simu nyingi sana kwa wanangu mpaka nikawa na rekodi na simu yangu hiyo mbovu mbovu. Rekodi maji sema piga simu nyingi, ana furaha sana. Sema kuna wakati ikifika kuna upepo nyumba. Leo na dunde nje ya t-shirt nataka kutoka. Nikawa naogopa sana. Kwa hiyo bana, mimi namshukuru Mungu tumetoa ng'ombe kule tumewaleta wamefika salama huku. Nimeenjoy sana sababu ni fursa, nilipata fursa ya kupanda boti. Kwanza bosi aliniambia bana tunaenda Mafia, tunavuka kisiwa maji. Mimi nilitaka kugombana, huyu mshahidi. Nikamwambia ndo kwa sababu ng'ombe wataenda kwa kisiwa, maana yake sasa boti, kupanda boti ni issue kwa mimi natoka bara.
Mwanaume kukaza.
Ndio inavyotakiwa. Ndio maana mimi nimevimba kutoka kule mpaka nimefika hapa. Sio jambo ndogo.
Sasa sikia, umezoea kupanda mabasi masafa marefu, lakini leo umepanda meli, umepanda boti ya tena boti yenyewe na ng'ombe, sio na abiria watu, boti na ng'ombe na anayewaendesha nahodha.
Nimepanda na ng'ombe.
Unajisikiaje? Ni furaha yako mitikasi ulioipata?
Nilikuwa na Mshahidi huyu jamaa nilikuwa napiga simu nyingi toka ndoa wasemaje kama mnasafiri wewe maji huwa watangazi. Nilikuwa napiga simu za nyumbani. Na mbele dangu ni ile maji toka saa 9 usiku mpaka sasa hivi. Bahari naelea, kuna sehemu nakuta maji ya blue, nyeupe. Nikawa napiga simu sana. Sababu nilikuwa najisikia raha sana. Kuna time fulani kinyumba ndio hivyo.
Na
Nashtuka kidogo lakini
utakuwa mpaka siku ya sikukuu.
Nipo mpaka siku ya sikukuu.
Bosi wako, mwambie bosi wako Mafia kuna ukiachana na kisiwa hiki chote kwa ujumla, kuna visiwa vidogo vidogo ambavyo watu wanaishi, Chole, Juani, Jibondo, vina fukwe nzuri, maji unajua kuogelea
Sana naweza.
Sasa akutoa auti bosi wako bosi auti. Mimi kama hamwezi nitawafundisha kwenye kuogelea, lakini kama mnaweza nitawapa kampani. Akutoa auti bosi wako kutoka Njinjo mpaka kufika Mafia, tena kwenye boti ya masaa 9. Wewe mwambie neno afu ni kwenye sikukuu, ni Omari kosei Rajab Ramadhani Omari, majina makubwa kabisa.
Ramadhani.
Ramadhani Omari. Ndio sikukuu bwana. Au unasema mwambie bosi wako.
Hamna shida bosi, naelewa. Na alafu bosi kama ukiona bosi rika lako raha sana. Akizidi umri nayo lazima uwe na nidhamu, oga huyu hapa na bosi wangu alafu namuweza lazima nitoe out. Sasa tuingie.
Uzuri tunazwahi. Baada ya kuzwahi tutapata hata steki robo mpaka mishikaki na pilipili kali.
Ya kutosha.
Au unasema neno moja kwa wanaume kwenye jinsi ya kupambana, wanaume wanatakiwa wa upambanaji wao, zungumza neno.
Bana, wanaume nitakuwa tupambane ili wake zetu, sijaoa lakini Utapata.
Utapata inshallah, Pia salama, kuna warembo wengi sana.
Nataka tupambane ili mke wako adamshi. Ukitoka kwenye kupambana mke wako si lazima utakuwa na riziki kidogo. Unamseti mke wako anakaa katika mfumo fulani mzuri. Anaonekana mke fulani, mke wa bwana Omari, anapendeza. Omari anajituma. Mke wake ana kwenye pamba kwanza ana shine sana.
Yuko sawa.
Si unajua? Kwa hiyo ndio hivyo, wanaume taka tuvimbe sana ili uweze kuishi na yule unayempenda. Kwa hiyo lazima upambane hivyo. Wanaume bana, tupambane. Ni kama hivi mimi niko hivi, katokea Manyara mimi.
Umeona mpaka Mafia.
Mpaka Mafia. Sio jambo ndogo.
Asante sana bwana, nashukuru. Kwa kuzungumza kwa upande wangu, watazamaji wa Haswa TV, mmeona hali halisi. Mmang'ati Mbulu wametoka Manyara, wamekuja ya kisiwa cha Mafia tena kwenye boti ya masaa 9 kwa ajili tu ya kuleta ng'ombe wa kuzwahi katika kisiwa cha Mafia. Ndio mara yao ya kwanza kupanda boti kuvuka kwenye maji. Ameeleza hali halisi jinsi alivyokuwa anaogopa, wenzake anaogopa, lakini anafurahi. Ni watu tumeumbwa tofauti. Na mimi niseme neno kwa wanaume ni kwamba wanaume mnaoniangalia, mwanamke ni ua. Ua bila ya kumwagiliwa maji haliwezi kuwa kijani, haliwezi kunukia, haliwezi kupendwa. Kwa hiyo kwanza mpambane, wakati mnapambana kwa ajili yenu, lakini pia mpambane kwa ajili ya wake zenu, dada zenu, wadogo zenu wa kike, na lakini pia wenye majukumu, hakikisheni majukumu yenu mnayatimiza kwa watoto wenu wote. Hivi tunaona Mafia kuna janga kubwa, na hili naomba nilizungumze kwa kumalizia, janga kubwa la kuendelea kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia, na waweza kusema kwamba vinaendelea kwa sababu havikuanza jana wala leo. Kabla.